Ya, asante. Ni kweli kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia wengine wanasema kwamba siasa, wanasema politics is a dirty game, kwamba siasa ni mchezo mchafu, lakini sio kweli, kwa sababu siasa pia ni ajira. Unaweza ukagombea katika nafasi serikali za mitaa, ukagombea udiwani, ukaonekana, ikawa ni ajira mojawapo. Lakini pia unaweza ukaingia katika siasa ukapata uwanja zaidi hata kuweza kusaidia vijana wengine. Kwa hiyo mimi nataka niwaase vijana wenzangu wasiachie nafasi za kisiasa kwa watu tu wachache, kwamba watu fulani ndio wapo kwa ajili ya, hapana. Lakini pia kwa wale ambao wapo madarakani wawaone vijana kama ni sehemu mojawapo ya kuweza kuendesha gurudumu la kisiasa. Na vijana ni taifa la kesho. Lakini nadhani siku hizi tuseme kwamba tunasema kwamba vijana ni taifa la leo. Vijana ni muhimu kujihusisha katika nafasi za uongozi, hasa hasa kwenye ngazi za kisiasa, kwa sababu wao kwanza tayari wenyewe wanakuwa kwanza wana nguvu, lakini pia wanakuwa na fikra pana zaidi. Lakini hata ukiangalia muda wao kuishi katika nchi bado ni mkubwa, na taifa lote lile linategemea vijana. Ikitokea vita tunahitaji vijana. Tukienda hospitalini tunataka vijana ambao wana nguvu. Kwa hiyo ni vizuri vijana wakaingia katika nafasi za uongozi ili waweze kufanya vitu kwa wakati, lakini kwa bidii na kwa utashi zaidi. Simaanishi kwamba wazee hawawezi kufanya kitu kama hicho, lakini vijana wanakuwa na uwanja mpana sana kuweza kufanya vitu.
Kuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2019.
Yeah.
Nyinyi kama wasomi mliotoka vyuo vikuu, wewe pamoja na wengineo, unadhani ni wakati mwafaka sasa pengine wa vijana kujiingiza kwenye nafasi hizi, hasa wakianzia chini na baadaye waje kuwa viongozi wakubwa wa kitaifa?
Kwanza sifa za kiongozi, lazima awe mwadilifu, awe anapenda watu, awe anajituma, awe ana maendeleo yeye binafsi, ndio atakuja kufanya maendeleo ya nchi. Lakini unachagua kiongozi ambaye yeye mwenyewe hawezi kufanya kazi, hana maendeleo, unamweka kiongozi atakusaidia? Si ndio wale tunatafuta wala rushwa kwenye mazingira kama haya, kwa sababu yeye lazima akae pale apige promo tu, achukue chochote aendelee kuishi.